Bwana, leo hii bibi Duygu anaamua kufunga safari na kurudi nyumbani kwake. Kati anajiandaa kabisa begi lake anataka kusepa. Bibi huyu zile akamwambia, unaenda wapi? Unafanya nini? Bibi yule akaanza sasa kulia, anambia, wewe unalia nini? Sikuelewi. Hebu njoo kwanza tukae chini. Hebu niambie una shida gani? Uko sawa kweli Duygu? Anambia hapana. Niache, najua huwezi kunielewa. Hebu niambie. Sikuelewi unajua. Bibi akamwambia sikiza, tafadhali nakuomba uniache niondoke zangu. Bibi yule Duygu alikuwa anaendelea kulia vibaya mno. Sasa hawa wametoka camp warudi nyumbani, wako wenyewe wanapiga story. Wewe jamani, natamani tuende tukae familia ya watu wanne. Sasa leo hujakoa kabisa ndugu wangu, mbona? Akamwambia mimi ni shujaa, siwezi kuumauma kizembe. Ambia aisee, nimetokea kukubali kinoma noma. Hizo ndio zilikuwa story za hawa kwenye gari. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa akauliza hivi, wewe Devran, sikuelewi nini unachokimaanisha. Ambia sikiliza, nataka tuanzishe familia sisi wote pamoja, na pia nataka nianzishe biashara kwangu mimi peke yangu na wasichana wenzangu. Tafadhali Devran, naomba uniache. Ila mwisho wa siku bwana mkubwa Devran akaa kabisa kwenye biashara, bibi Duygu hahusishwi. Sasa kwa upande wa pili kuni asubuhi, bwana Hashim ndiye anaaga kinoma, hebu leta hizo chai, hebu leta chai bwana, sijui tukakabu hapa. Mwisho wa siku sasa, wakati ile maongezi endelea pale bwana, mwisho wa siku bwana akasema hivi, jamani, mimi sasa sitaki kwenda kwenye dukani kwanza leo hii utaenda bwana Yusuf, umeelewa? Sababu pale dukani nishaanza kuona kabisa watu wanaanza kunitolea dau, yani watu hawanipendi tena sasa kama zamani. Nashinda kujua hata beti hata moja. Hata kumbe vile vijembe vilikuwa vinamlenga bibi Melissa. Bibi Melissa sasa kaanza kuongea maneno fulani hivi ya kuashiria kwamba bado Duygu na bwana Hashim tuna mahusiano. Mama yake na Yusuf akasema hapa leo lazima nikamalizane na wewe Duygu. Sasa bibi Zara anamwambia wewe unaangalia nini? Anambia namwangalia Duygu. Bwana mkubwa Jemo kusikia Duygu ikabidi ashuke chini amuoe bibi Duygu. Sasa akafika pale chini akamshika mkono, akamwambia tafadhali nakuomba usiondoke. Nakuomba usiondoke. Sasa Melissa alikuwa naye ashafika pale na familia nzima. Akamwambia sasa sijui niseme, sijui nisiseme. Hashim anamwambia wewe usiseme chochote. Wakana Deva nao kashafika. Sijui niseme, sijui nisiseme. Naona kama nisiseme, ila acha niseme kwa ajili ya shemeji yangu. Sasa sijui nikwambie, umeona wewe mwanamke unamshika Jemo mkono? Ni hawara wa mjomba wangu, tena mjomba wangu kipenzi. Yusuf aliposikia tu vile, akajua basi shavurugika. Yaani kila mtu alisema wewe mshezi kabisa, ulanie mamake Hashim ndio alikuwa anasema maneno. Mwisho wa siku naye Deva akamwambia sikiza, nilikwambia huyu mwanamke hafai. Sasa mamake Yusufu akaanza kuwa nafasha moto kweli kweli. Ule moto bwana, bibi Aziza kabidi autulie, ambaye tafadhali hebu mwache, mwache. Hebu mwache kabisa, mshike mkono, ambaye tafadhali nakuomba msimuongelee chochote. Mwisho wa siku kabidi sasa kumbembeleza bibie huyu Duygu. Sasa bwana mkubwa ambaye sikiza, wewe huwezi kuwa na marafiki kama, tafadhali naomba achana naye. Achana, anambia sikiliza, mimi siwezi kumwachia rafiki yangu. Huyu alikuwa na mimi wakati wewe haupo Devran. Tafadhali nakuomba uniache naye. Sasa mwisho wa siku Zeha na huyu bibi na bwana mkubwa je makao mwelewe dada. Anambia sikiliza Devran, mimi haya ndio maamuzi yangu. Tafadhali naomba uachane kabisa na sisi, fuata yako nifate yangu. Haya ndio ilikuwa maneno ya bibie Aziza kwa bwana mkubwa Devran.